Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa katika somo la 13, tunahitimisha robo ya tatu ya mwaka 2020 katika kitabu kinachosema Kutafuta Marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Naamini umebarikiwa sana na masomo 12 ambayo yamepita katika kitabu hiki, na siku ya leo utabarikiwa zaidi tunapoangalia somo la 13, somo linalosema hatua ya imani. Kama ilivyoada, niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Oh, asante sana mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuandalia kipindi cha leo na kukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatuletea ombi.
Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu na mwokozi wetu, tunafurahi kwamba umetupatia fursa tena ya kuja kwa ajili ya mwongozo wa kujifunza Biblia.
Amina.
Twaomba Baba, awali ya yote tutakase ili tuwe vyombo safi mikononi mwako. Lakini twaomba Roho wako Mtakatifu akasimamie na kuongoza kila mmoja wetu, lakini awe pia na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili neno hili likawe baraka lile ulilokusudia kunena nasi na kupitia kwetu, basi likatimie katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji Mika. Sasa tunapoanza somo letu la leo, somo la 13, tukihitimisha kitabu cha robo hii ya tatu. Mchungaji Tuvako, maneno hatua ya imani yanamaanisha nini kama ambavyo yametumika katika somo la juma hili?
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa kwamba katika robo hii tumekuwa na masomo yanayotufundisha tabia ya Mungu ambayo ni upendo, ambayo yapasa iambukizwe katika namna tunavyowafikishia wengine hiyo tabia, kwanza kwetu wenyewe na kisha kwa wengine ambao wanapokea tabia hiyo. Na tunapoangalia somo hili juu ya hatua ya imani, ninayaangalia maneno haya katika muktadha ambao uko katika mambo kama mawili hivi. La kwanza ni jinsi ambavyo haya maneno yanaonekana kwenye fungu kuu. Fungu letu kuu ambalo limechaguliwa kutoka kwenye Wafilipi sura ya 2 aya zile 5 hadi 7, ambayo wengine wameikariri vizuri, ingawa huenda sitajaribu kulifanya hilo leo, lakini linasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Hiyo ni Wafilipi 2 aya 5 hadi 7. Na ninapoiangalia hii hatua, ninajifunza kulingana na maneno ambayo yapo katika kafara ya Kristo, kwamba kumbe hatua ya imani ambayo tunatarajiwa kuwa nayo inapotokana na fungu hili kama linavyoeleza kile Kristo alichofanya, ni hatua ambayo ni mwitiko wetu kwa kile ambacho Kristo kwa upendo alikitekeleza. Ya kwamba kumbe hatua ya imani inakuja pale ambapo tunachukua uongozi wake, tunaufanya kuwa ni sehemu ya mtindo wetu wa maisha. Naipenda hii ibara ambayo iko pale chini katika ukurasa wa 149, nami nitaisoma kwa namna hii. Anasema gharama ya ukombozi wetu, na ni nukuu inayotoka katika Desire of Ages ambayo tumeitafsiri pia kama Tumaini la Vizazi Vyote. Anasema hapa, gharama ya ukombozi wetu haiwezi kueleweka mpaka waliokombolewa watakaposimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Wakati utukufu wa nyumba ya milele utakapomulika fahamu zetu zilizochangamshwa, tutakumbuka kuwa Yesu aliacha vyote kwa ajili yetu, kwamba sio tu kuwa alifanyika mkimbizi katika kutoka mbinguni, bali pia alikubali hatari ya kushindwa na kupotea milele kwa ajili yetu. Ndipo tutakapotupa taji zetu miguuni pake na kuimba, Astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Naipenda hii sentensi inayofuata baada ya hapo inaposema pale mwisho kabisa katika ukurasa huu kwamba japokuwa kafara zetu haziwezi kwa namna yoyote ile kulinganishwa na kafara yake Kristo, huduma ya kuongoa roho kwetu sisi pia ni hatua ya imani. Kumbe aliacha vyote na hivyo anastahili kupewa heshima yote. Ili kutuokoa sisi alionyesha upendo kwa vitendo. Hatua yetu inaonekana katika kumuiga kwa kupeleka huo upendo kwa wengine ili nao pia wamkubali Kristo.
Amina, nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, unaifafanuaje nia ya Kristo kwa mujibu wa Mtume Paulo?
Asante mwenyekiti, nilitekwa kidogo na ufafanuzi wa pasta. Alinifanya nizame katika kutafakari juu ya Yesu kuacha vyote. Kwa kweli mwandishi anapoandika juu ya nia ya Kristo anarejea hapo pasta alipokuwa. Nia ya Kristo anatutaka Mtume Paulo kwamba turuhusu nia ya Kristo ndiyo itawale ndani ya mioyo yetu. Na kwangu mimi ni kwamba nia ya Kristo ilikuwa ni nini? Ninaona vitu kadhaa. Kimoja inanikumbusha kwamba Yesu ni Mungu na alikuwa Mungu wakati wote. Yaani maana yake yeye na Mungu Baba ni sawa kwa kila namna. Yohana anatumia maneno au hata huyo Paulo katika Wafilipi, na ambapo naomba nisome Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11.
9.
Ningependa nisome pale, labda itanisaidia kufafanua hii nia ya Kristo. Anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Alafu anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na viumbe vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Baba, wa Mungu Baba. Kwa cha kwanza katika nia ya Kristo ni kwamba Yesu ni Mungu na alikuwa Mungu, hajaacha kuwa Mungu. Wako watu wengine wanajaribiwa sana eneo hilo, wakisikia anaitwa mwana wa Mungu, basi kila mara wanatamani awe mdogo. Kuna ushahidi mno wa kutosha unaoonyesha kwamba Yesu ni Mungu na sio vinginevyo, uliotajwa na aliyouthibitisha yeye mwenyewe. Kwa sababu alipokuwa hapa duniani ndio maana hata alisamehe dhambi. Lakini hata mapepo yalimadress kama mtakatifu wa Mungu. Lakini kwa sababu ya kutaka kutuokoa sisi, Yesu aliamua kuchukua nia ambayo ndio hii tunaizungumza. Hatusemi Mungu sio mnyenyekevu, lakini tunaizungumzia kwa muktadha huu. Aliamua kuweka kando. Biblia imesema hakuona kama ni utakatifu ule, uungu ule ni jambo la kushikamana nalo, utukufu ule wa kule.
Utukufu.
Maana hapa ni kwamba si kwamba alikoma kuwa Mungu, ila ni kwamba aliamua kuwa tegemezi.
Yeah.
Yaani akaamua kwamba ingawa ni Mungu, lakini sasa anajiweka chini ya Baba, atamtegemea Baba kwa kila kitu. Ule uwezo wake wa uungu akautumia tu kwa kibali cha Baba kama ulihitajika. Na alisisitiza kwa maneno yake alipokuwa hapa duniani tena na tena kwamba niko hapa kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Baba. Na rekodi ya Biblia inamuonyesha hata Marko 1:35 anasema alikuwa anaenda mlimani kuomba. Na ukifuatilia anaomba nini, alikuwa anaenda kuomba maelekezo toka kwa Baba, kuchukua ratiba ya siku, kuikabidhi kwa Baba. Kwa hiyo aliamua kuweka ile, na alipoweka akachukua ubinadamu.
Kwa faida ya somo la leo, tunaweza kwenda labda ndani kidogo kusema vitu vingine viwili vitatu. Alichukua ubinadamu ambao ulimruhusu kuweza kujaribiwa kama sisi. Japokuwa Biblia inaeleza kwamba kile Mariamu alipouliza kwamba itakuwaje, akaambiwa huyu atakayezaliwa ni mtakatifu. Mahala fulani kwenye kitabu chetu kingine ameandikwa hakuzaliwa na ile mielekeo ya dhambi ambayo tunakuwa nayo, ili tusiye tukamwambia na yeye alikuwa ni mdhambi. Hicho kitu kinaitwa dhambi hakuwa nacho, na aliomba na kujikabidhi kwa Mungu kikamilifu ili asije akawa nacho. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa ni binadamu, akakaa katika ubinadamu wote, hakuwahi kutenda dhambi. Na lakini alijaribiwa. Alikuwa binadamu Yesu, aliona njaa, alichoka, alilia, alilala kwenye mtumbwi yule, nafikiri alikuwa amelala wakati wanasafiri. Alikuwa na sifa zote za kibinadamu, maana asingekuwa nazo pia sasa asingekuwa pia amesema kwamba yeye anakuwa kielelezo chetu. Lakini hakutenda dhambi. Ingawa mkazo wa leo wa Paulo ni kwamba alijishusha akawa namna ya mtumwa. Na ukimtazama kuna vielezo vingi kwenye Biblia ambavyo vimezungumza juu ya kile alichofanya Yesu, vikimwonyesha ameshuka, amezaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe, lakini amekubali kubeba cha muhimu zaidi, adhabu ile ambayo ilikuwa inatustahili sisi. Sasa mwandishi amesema, nisome hapa mwenyekiti, katika siku ya Jumapili, anasema Paulo anakazia hili kwa kuonesha kwa uwazi zaidi kina cha kudhalilishwa kwa hiari kwa Kristo. Alikuwa radhi kudhalilishwa. Kudhalilishwa, unajua alizaliwa katika watu waliowaumba, lakini walikuwa wanamchezea wakati mwingine kama mwanasesere. Hata wakati wa kuuawa kwake walikuwa wanamtemea mate, wanamchapa na bakora, walifanya yote, na akakataliwa hata na wale ambao ndio anawafia. Kinachonivuta hapa kwamba huu udhalilishwaji wote aliuchukua kwa hiari, kwa sababu alikuwa na mission yake, na mission hiyo ndio iliyomleta hapa duniani. Kwa hiari yake mwenyewe Yesu alijitenga na ukuu na mamlaka aliyo nayo Mungu na kuchukua umbo la mwanadamu na kuwa mtumishi mnyenyekevu wa wanadamu. Kama mtumishi alifunua sheria ya mbinguni ya upendo kwa ulimwengu wote, na hatimaye alitenda tendo la juu kabisa la upendo msalabani. Alitoa maisha yake ili kuokoa maisha yetu ya milele. Kwangu mimi hii ndiyo nia ile ya Yesu. Akashuka kwa hiari yake, katoa ubinadamu, akakaa katikati yetu, akadhihirisha upendo wa Mungu, uzuri wa Mungu. Baadaye akaenda msalabani, akabeba dhambi zetu. Kuna maneno yalikuwa pale mwanzoni, mwenyekiti, ni yasome mazito.
Naam. Ndiyo mchungaji.
Siku moja Mungu atanisaidia, nitakuwa sivai miwani.
Amina.
Amen.
Bali pia alikubali, ukurasa wa 149, bali pia alikubali hatari ya kushindwa na kupotea milele kwa ajili yetu. Kwa yake yeye kuja kutufia halikuwa jambo la kuigiza. Nilikuwa nasoma leo katika kitabu cha nani, kitabu cha makumbukumbu yangu iko vizuri, ni Wanavyoamini wa Adventista.
Yeah.
Anaeleza kwamba Yesu, yani unajua yale maelezo kwamba alikuwa radhi kufa ni kwamba Yesu anapopanda pale msalabani, anapobeba dhambi zetu, Baba anapomwacha, hisia aliyofeel aliyoipitia ni ile ya kupotea milele. Si kwamba alikosa imani, alikuwa amekuwa mwaminifu maisha yake yote, lakini alifili kile tunachofili hata sisi alipokuwa amebeba dhambi zile. Alitegemea ahadi ya Baba, na anapolia kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, huenda hayo ndiyo yaliyokuwa maumivu makubwa kuliko yote ambayo aliwahi kuyapitia akiwa hapa. Hakusikia hata ile misumari sio na vitu vingine, ni kama alikuwa havisikii, kwa sababu utengo wake na Baba, kwa sababu ya dhambi zile. Kwa hiyo hii kwamba tunasema nia yake ilikuwa ni ya kujitoa na kujishusha, ilikuwa ni kubwa mno.
Na Yesu alifanya hivyo, na mwandishi anachotaka kutuambia kwamba anataka tuwe na nia hiyo.
Amen.
Nia ipi? Kwamba na sisi, na nisome hapa tu maelezo haya ya mwisho. Kiini cha nia ya Yesu ilikuwa upendo wa kujitoa kafara kumfuata Yesu. Maana yake ni kupenda kama alivyopenda, kutumika kama alivyotumika, na kuhudumu kama alivyohudumu. Kumruhusu Yesu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu atutenge na tamaa za kibinafsi kutatugharimu kitu fulani, kulimgharimu Yesu kila kitu. Nasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lililo kuu. Kuna maelezo nafikiri nitayasoma, lakini ngoja niseme sentence moja. Kuwa na nia kama ya Yesu ni kuwa tayari na sisi kujitoa, kugharimika, kama inaweza ikamaanisha hivyo. Amesema kitu fulani tutagharimika, tutaacha vitu fulani tulivyovizoea, ili tuweze kuwa watumishi kwa ajili ya wokovu wengine. Lakini anasema Yesu yeye hakuacha kitu fulani, aliacha vyote. Ila mwandishi anasema kwamba gharama au manufaa ya sisi kumtumikia Mungu ni makubwa mno kiasi kwamba haka kakafara tutakakotoa baadaye tutashangaa katakuwa hakana maana yoyote, ni kama hatukutoa. Na maneno haya mwandishi ameyasema vizuri. Mbingu inastahili kafara yoyote tunaweza kuitoa hapa duniani. Kutakuwa na kafara njiani, lakini furaha ya huduma itazidi kafara hizo leo, na furaha ya milele ya kuishi pamoja na Kristo katika umilele wote.
Amen.
Kwa hiyo after all, mwenyekiti, hapa duniani wengine anaamua tu eti anatoa maisha yake kwa ajili ya kupigania haki fulani. Akishakufa, Kuna mama mmoja hapa Tanzania nimeona alijitoa sana kwa siku ya madawa ya kulevya wakati fulani. Akasema mimi kwa kweli niko tayari hata kama nikufa. Alikuwa anaitwa Amina Chifupa nafikiri kama sijasahau. Na kweli yule mama alikufa na ndo imeisha. Hana matumaini kwamba atafufuliwa siku moja. Tunawapongeza watu wanaojitoa, na kwa kweli mtu yote mwenye akili ya kawaida lazima ajitoe kwa ajili ya kitu cha maana. Lakini hapa kuna kitu cha maana zaidi. Tukijitoa kumtumikia Yesu, hata kama inatugharimu nini, hata kifo kikija tutalala, tukiamka, hata haiwezi kuelezeka.
Amen. Amen.
Amina, nakushukuru Mchungaji Mika. Ndiyo Mchungaji Tuvako kwa ufupi.
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa na maelezo ya mchungaji Mika juu ya hii nia ya Kristo, na ninaiona pia kwa mtazamo huu kwamba kuna neno la Kiyunani au Kigiriki morphe ambalo kwa kawaida ndilo linalokuwa neno la kiini au chimbuko la neno morphine, dawa inayotumika kwa ajili ya kupoza maumivu kwenye mwili unaoteseka kwa magonjwa haya ambayo yanaweza kuleta maumivu makali. Ndilo neno pia ambalo linajenga morphology, umbo la mtu, umbo la mwili, na hii ikiwa ni neno lenye maana ya asili. Asili. Hivyo lilitumiwa hapa likimaanisha kama yeye Kristo alikuwa na asili ya uungu, lakini akaamua kuchukua asili ya kibinadamu.
Asili
Na lakini kuna maneno mazito sana ambayo yapo katika hili swala la uamuzi au nia halisi ya Kristo yanaonekana kwenye ukurasa wa 159 nadhani pale na sita, kumradhi, na sita, anapozungumzia juu ya hii aya ya 5 hadi ya 11 wa Filipi 2, akiita wimbo wa Kristo, kwamba ni wimbo mzito kuliko vyote.
na sita na
Huwa napenda kusemea juu ya aya hii au ibara hiyo kwamba ni safari ndefu kuliko zote iliyowahi kufanywa, kutoka kuwa sawa na Mungu hadi kuwa namna ya mtumwa. Namna ya Mungu hadi namna ya mtumwa imefunika viwango vyote ambavyo uhai wa kiungu na wa kibinadamu ungeweza kufikiri, kutoka kiti cha enzi mpaka ubinadamu mpaka mtumwa, kiwango cha chini kuliko vyote.
The longest distance, ambayo ni urefu, ni mwendo mrefu zaidi kuliko miendo mingine yoyote ambayo unaweza kufikiria. Kristo ndiye peke yake aliyefanya namna ya Mungu hadi namna ya mtumwa ili afikishe furaha, unyenyekevu na imani na aokoe watu.
Asante Mchungaji Tuvako. Sasa tunajifunza nini katika wito wa wanafunzi wa Yesu na mwitiko wao? Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, hili la kuangalia wito wa wanafunzi linatugusa kwa sababu linatuhusu kwa namna ambayo tunaitwa kila mmoja wetu, kwa namna ambayo Kristo aliita anaendelea kuita hata leo. Na ni kweli kwamba kwa mwongozo wetu kwa mujibu wa juma hili wanatajwa wachache. Kwa kweli hawaangaliwi kwa karibu wote walioitwa na Kristo, lakini hawa wachache wanavyotajwa, mmoja akiwa Simoni Petro na nduguye Andrea, na baadaye wanapotajwa watu kama Mathayo, kuna mambo ambayo yako bayana juu ya namna alivyowaita. Ninapomfikiria Simoni Petro alafu nakuja kumwangalia Andrea, kuna vitu vichache ambavyo naviona ambavyo vinanipa mafundisho ya pekee. Inaonekana kwamba hawa hawakuwa wamemwona Kristo kwa mara ya kwanza alipowaita. Kulingana na mwandishi wetu pia wa mwongozo ukurasa wa 151, inaonekana kwamba kuna namna waliwahi kumsikia, waliwahi kumuona labda, lakini walikuwa hawajaamua kikamilifu kumfuata. Na inawezekana pia ya kwamba hata msikilizaji wetu amewahi kumsikia Bwana Yesu, amewahi kukutana na mambo yanayomshuhudia Kristo, lakini kuamua kumfuata, hii ni hatua ya ziada ambayo inawezekana akawa hajaifanya. Hivyo hilo ni la kwanza, ya kwamba kumsikia. Lakini la pili, kabla ya wito huu, inawezekana pia walikuwa wameshaona viashiria vya kwamba huyu sio mtu tu wa kawaida, huyu ni Mungu. Unajua, nilikuwa nikisoma hii pastor, nikafikiria kuna wakati mwingine unakutana na mtu humjui. Kumbe inawezekana huyu mtu ana mamlaka makubwa sana, lakini katika kukutana naye na kuzungumza naye, nadhani umewahi kuipata hiyo pia wakati fulani, ukagundua namna anavyonena au namna pia anavyo enenda, behavior, anavyo enenda mbele za watu, huyu mtu sio wa kawaida.
Wa kawaida ya.
Na vitu vingine labda anaweza hata asiongee, yuko kimya tu anasikiliza, lakini kumbe huyu mtu ni mtu wa muhimu mno kuliko ambavyo inawezekana amejitambulisha kwa maneno yake mwenyewe. Ninaamini kwamba sio mara zote Bwana Yesu alisema kwamba mimi ndiye mwana wa Mungu, mimi ndiye Masihi, lakini kwa yale aliyokuwa amewatendea kudhihirisha ile nia ya kushuka kumwokoa mwanadamu, ninaamini kwamba Petro, Simoni huyo na Andrea na baadaye hata akina Mathayo walikuwa wameshaona viashiria vya uungu ndani ya Bwana Yesu.
That's right.
Nimalizie kwa kusema hili ya kwamba ni kweli kwamba walipoitwa waliitika kwa sababu waliona haya mambo inavyoonekana, lakini inanishangaza juu ya Mathayo ambaye ingawa hatuoni namna ambavyo labda inadokeza kwamba alikuwa na kukutana na Yesu, lakini inanifundisha kwamba pale Bwana Yesu anapokuita, hata kama hujawahi kusikia habari zake, lakini ukaona kwamba huu ndio ukweli, chukua hiyo fursa.
Yeah. Sawa sawa.
Na ninamuona Mathayo mtoza ushuru nikifikiri hivi leo katika jamii yetu hata ya Kitanzania, ni watu wa namna gani ambao wanadharaulika sana katika jamii? Ni jambo gumu kusema kwa sababu tunaishi katika jamii na tunaishi katika namna mbalimbali za maisha. Lakini nadhani pale ambapo nilikuwa nikifikiria juu ya law enforcement, yani jumuiya au jamii ya wale wanaoshinikiza, wanaotekeleza sheria na kusimamia sheria katika jamii, kama walivyokuwa watoza ushuru zamani, wanaweza kuchukiwa sana, si kwa sababu ni watu wabaya, lakini kwa sababu wanasukuma kile ambacho wakati mwingine kinakuwa kama kero kwa watu.
Nimalizie kwa kusema wanaweza kufikirika watu fulani kwamba ni kero, hawapendwi, lakini kumbe Mungu amekusudia. Akiita, hajali anaita kutoka kundi lipi. Anakuita wewe mfuate. Mathayo aliacha na alijua anapokwenda ni salama kuliko ambavyo watu wengine wangesema. Asante.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Ndiyo Mchungaji Mika.
Amenipatia maswali kidogo ya kuongezea. Nilikuwa nikiangalia Luka 5, ninaona wakati fulani Petro na Andrea wako kwenye uvuvi, wamehangaika usiku kucha, hawakupata kitu. Hawajawa wanafunzi wa Yesu bado, na Yesu anakutana nao pale, na anapokutana nao anawaambia kwamba
Yeah. Tweka.
tweka ili mpate yani nyavu zao ili wapate kuvua samaki. Na wanakuwa kama wanamwambia mzee, unajua sisi tuna uzoefu kidogo, mchana hawavui, ila kwa sababu umesema tutafanya. Na wanasema kweli waliposhusha wakapata samaki wengi, nyavu zikajaa, yani mtumbwi vyao vile, mtumbwi wao ukajaa, ikashindikana, wakaita na marafiki.
Waka.
Alafu mwelezaji wa Daktari Luka anakuwa kama anasema yakamshinda Petro. Yeye baadaye ya kushughulika na samaki akaja kulia miguuni pa Yesu. Anamwambia ondoka kwangu wewe, maana mimi ni mdhambi. Na Yesu anamwambia nifuate, maana nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Nikawa najiuliza inawezekana Dr. Finley alikuwa anatazama hapa, alipoangalia akasema walishapata uzoefu fulani juu ya Yesu kwa mwaka kama mmoja hivi kabla. Kwa maana nyingine, kando ya kule kusikia, Yesu alikuja nao karibu nao kabisa
Katika mazingira yao halisi.
katika mazingira yao. Na sasa mmekuwa mkisikia Yesu, sasa muda umefika. Kwa hiyo kwa sababu unaangalia anaposema nifuateni, anasema wakaacha nyavu zao wakamfuata.
Nyavu. Yes. Yeah.
Yaani na mwandishi anaonyesha kwamba walikuwa na uhakika kwamba kuna kitu fulani, sio lazima nisome kwa sababu ya muda, lakini mioyo yao ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa na shauku kubwa ya jambo ambalo ni la maana na la kiungu kubwa zaidi kuliko shughuli waliokuwa wanaifanya.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Asanteni sana wachungaji kwa ufafanuzi huo mzuri katika somo letu la leo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni somo la 13, hatua ya imani. Tunahitimisha kitabu cha robo ya tatu mwaka 2020, kutafuta marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Naamini umebarikiwa sana na sehemu hii ya awali ya uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarudi hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa katika somo la 13 tunapohitimisha robo ya tatu ya mwaka 2020, somo linalosema hatua ya imani. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, na tunaporejea sasa katika sehemu hii ya pili, Mchungaji Mika, maneno ya Mtume Paulo kuvipiga vita vizuri vya imani unaweza kuyaelezeaje?
Asante mwenyekiti, nadhani maneno mazito ambayo hata mimi natamani kama Bwana akinipa ruhusa kupumzika kabla hajaja niseme kitu kinakaribiana na hicho. Katika sehemu hii mwenyekiti, Inatukumbusha kwamba Paulo ni miongoni mwa mitume waliofanya kazi kubwa sana katika zama zake za utumishi kwa ajili ya Bwana. Huenda utadhani alileta maelfu mengi sana kwa Yesu. Alihubiri sehemu kubwa ya Mediterranean na kueneza kabisa neno. Hata nadhani mahala fulani alikuwa kama anasema injili ilikuwa imeenea ulimwenguni kote. Hiyo inakuonyesha kiwango cha kujitoa kwake. Lakini unaweza kurudi nyuma ukakumbuka Paulo alikuwa nani? Alikuwa Farisayo aliyewatesa watu wa Mungu. Katika Wafilipi 3 wanapenda kuisoma, anaeleza kisa chake kile kwamba alikuwa Myahudi kweli kweli, alikuwa mpigania dini hasa. Lakini mpaka siku moja ambapo Matendo 9 mstari wa 3 kuelekea wa 6, labda nisome angalau mstari mmoja, anaeleza kwamba hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Akasema, mimi ndimi Yesu naye niudhi. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ikupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka, na maelezo yanaendelea vizuri. Sauli au Paulo hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Yesu, lakini alikutana na Yesu, na anasema kwa usahihi kwamba naye aliitwa na Yesu.
Yeah.
Na Yesu alikutana naye njiani akiwa anaenda kutesa watu wa Mungu, akamuita na alimpeleka akakutana na Anania, alikuwa amepofuka, akafunguliwa macho yake, akikaa pale, akabatizwa, akafunzwa, akaanza kazi, na amefahamika sana kama mtume kwa mataifa. Wakati mwingine ukitafakari juu ya miito ya Mungu unashangaa sana, eh? Maana katika mwongozo huu tumesoma juu ya watu wa ajabu sana, wale waliokuwa na mapepo walioenda kuhubiri kule
Yeah. Miji 10.
Dekapolis. Na walienda wakafanya kazi nzuri. Tulisoma juu ya mmoja wawili waliitwa, lakini tukasoma juu ya mwanamke kisimani ambaye hakuwa na jina zuri, lakini alikutana na Yesu kisimani na akapewa jukumu na akaleta mji wote wa Wasamaria wakaja kwa Yesu, na tunaona na matokeo yake ya baadaye. Lakini sio hao tu, Yesu alituma watu wengine. Nafikiri nitaona hapa kuna mwanamke Msamaria, kuna kahaba, kuna mtoza ushuru, kuna kahaba, kuna mtoza ushuru, kuna wavuvi wa Galilaya na Paulo naye anawaita, na wote wanapokutana naye wanatoka kwa furaha kwenda kueleza kisa kile ambacho Yesu amewatendea, na wanatenda kazi yao kwa uzuri. Ningependa nisome maelezo hapa kidogo juu ya Paulo. Anasema mwishoni mwa maisha yake akiwa katika kifungo cha nyumbani kwake Roma, Paulo alithibitisha kuwa wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa nao wataitikia. Alafu anasema mwishoni mwa maisha yake alimsihi Timotheo aifanye kazi ya mwinjilisti, na Paulo aliweza kujieleza mwenyewe, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ni wazi kuwa licha ya ugumu ambao alikabiliana nao kwa miaka mingi, Paulo alidumu mwaminifu kwa wito wake kwa Bwana. Kisa cha jinsi huyu mtesaji wa zamani wa wafuasi wa Yesu alivyofanyika kuwa mtetezi mwenye mvuto mkubwa zaidi kuliko wengine wote isipokuwa Yesu wa imani ya Kikristo kimedumu kuwa ushuhuda wenye nguvu wa kile ambacho Bwana anaweza kukifanya kwa njia ya mtu anayejitolea maisha yake kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo kwa ufupi hapa tuna kielelezo kwamba Bwana akikuita uchukue hatua ya imani, ikiwa na uhakika kwamba ni sauti ya Bwana, nenda, maana atakufanikisha sana. Na kwangu kinachotia moyo zaidi ni kwamba hata anapolala ana uwezo wa kusema nimepiga vita vizuri vya imani.
Amen.
Nashukuru sana Mchungaji Mika. Ndiyo Mchungaji Tuvako kwa nusu dakika.
Nashukuru mwenyekiti, ninaguswa na maelezo ambavyo mchungaji ameyaweka hapa. Ninaona maneno haya yakiwa na mguso kwetu Kwamba Mungu anaita hata watu wasiotarajiwa. Usipomzuia, wito wake unaweza kukuokoa hata wewe uliyedhani ya kwamba pengine sio mmoja wa wale ambao ungekuwa bora sana katika kufanya kazi ya Mungu. Na hivyo hilo ni moja. Lakini la pili pia anasema ile ya imani ya Mtume Paulo kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa nao watasikia. Amehakikisha imefanyika kazi. Anahakikisha amefanya sehemu yake kwa uaminifu. Na kumbe kila mmoja wetu ana fursa ya kufanya kwa uaminifu ili baadaye ashukuru na kusema lililobaki kama sikuweza kulifanya, Mungu atakamilisha, maana nilifanya kwa sehemu yangu kwa kadri nilivyoweza.
Amina, nashukuru sana. Sasa madai ya upendo wa Kristo ni yapi, Mchungaji Tuvako?
Nashukuru mwenyekiti. Ninaguswa na jinsi ambavyo mwandishi wetu anaenda na mada, hatua ya imani inavyoonekana kwa namna ambazo ni halisia kabisa katika maisha yetu ya Kikristo, kwamba kumbe hii tabia ya Yesu ambayo ni tabia ya Mungu, Mungu ni upendo, inadhihirika kwa nia hii ya Kristo alivyoshuka kama inavyosema kwenye Wafilipi 2. Si ajabu inapelekana na ile mada inayotawala katika mkutano unaoendelea sasa, tumaini litokalo juu. Namna ambavyo lilishuka hili tumaini kwa ajili ya kumwokoa kila mtu, kutimiza upendo ambao ni tabia ya Mungu. Upendo hauna maana kama haujadhihirika katika matendo. Hivyo upendo wa Mungu unapodhihirika katika matendo, unadhihirisha sasa kile ambacho huu upendo unadai. Unadai nini? Nilipenda maneno haya kwenye kurasa 153 ambayo yako hapo kwamba upendo wa Kristo unatubidisha. Kinukuu wa Korintho wa pili 5:14, ya kwamba upendo huo unadai bidii ya yule anayeupokea. Bidii katika yapi? Kutenda yampendezayo Bwana, kutenda yale ambayo yanajali wengine kuliko mimi. Kama Kristo aliweza kuacha utukufu akachukua namna ya kutoka namna ya Mungu hadi namna ya mtumwa. Kumbe upendo unadai unyenyekevu, unadai kuwe na heshima ya yule mwingine kuliko kumtanguliza yule kuliko mimi, kiasi ambacho unaacha vya kwako vilivyo vizuri. Nilipenda maneno haya pia ya kwamba kumbe ili utekeleze upendo sio kwamba unaacha mabaya tu, unaacha mazuri ili umpatie mwingine furaha. Na mwandishi wetu ameiweka vizuri Dr. Finley hapa kwamba Ukristo sio kuacha mambo mabaya ili tuokolewe. Yesu hakuacha mambo mabaya mbinguni ili aokolewe. Aliacha mambo mazuri ili wengine waokolewe. Yesu hatualiki tutoe muda, talanta, mali kwa ajili ya kazi yake, anatualika tutoe maisha. Nimalizie kwa kusema tu hili ya kwamba kama ambavyo Petro alikuwa na fursa ya kumjua Yesu na akapewa fursa ya kumkiri tena, ndivyo dai la upendo lilivyo kwetu. Pale ambapo tulimwacha Mungu kwa namna yoyote ile, tulimkana kwa namna yoyote ile, dai la upendo ni hili: rudi mkiri. Ulipokana nenda kakiri. Na namna ya kukubali kwamba hilo litokee ni kazi ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Yule aliyefanya likawezekana kwa Petro aliyemkana mara tatu, akaja kumkiri kulingana na ile Yohana sura ya 21 mara tatu, anaweza akalifanya hilo kwako pia.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, kulingana na somo la juma hili, gharama ya wanafunzi wa Kristo ni nini?
Asante mwenyekiti. Hiyo sehemu ya pasta ilikuwa na neno zito. Upendo sio kuacha mabaya, kuacha mazuri kwa ajili ya kuwezesha wengine kupotea.
Mabaya tu, ni kuacha mazuri pia.
Unajua kuokolewa, asante. Mjadala wa somo hili unaniambia kwamba mpenzi mtazamaji, haidhuru uko mahala gani, fungua masikio yako usikie sauti ya Mungu. Inawezekana hapo ulipo anakutaka utoke uende kufanya kazi yake.
Amina.
Maana hawa walikutana nao katika mazingira tofauti akawaita. Usidhani kwamba wanaenda kufanya kazi ya Mungu waliokosa kazi. Ndio wanapata kazi ya maana hivi. Kwa sababu hata huko uliko wazo lako ni kutumikia watu, lakini hapo utawatumikia kwa ajili ya wokovu wa milele. Na kitu kilicho ni impress zaidi eneo hilo pia Pastor, ni namna ambavyo Yesu anashughulika na hawa ambao anawaita. Petro alikuwa anaambia utanikana, anabisha. Yaani mimi hata waondoke wote, mimi sikuachi. Na alionyesha kata mtu sikio. Na Yesu kwa bahati mbaya akalirudisha kama vile Petro akasema, huyu sasa ndiye hata hahitaji msaada. Na muda ulipofika amekana. Ingawa leo mwandishi Mark Finley hajataja ile, lakini tunaelewa kwamba Yesu hata wakati ule anapokutana na malaika wale wanapokutana na wale wamama kule kaburini, waliwaambia nenda waambie wanafunzi na Petro. Inanipa moyo kwamba Yesu akiniita, hata kama nimefanya sacrifice, siendi nimekamilika, ninaweza kwenda na madhaifu yangu, bado ana nafasi ya kunilea na kunikuza.
Yeah.
Usikate tamaa ukasema mpaka niwe namna fulani ndio niende. Kama unasikia sauti ya Yesu nenda. Hata akina Petro walienda na ya kwao. Na unaona alimkana Yesu mara tatu, na mwandishi amejaribu kutuonyesha kwamba hapa kulikuwa na lugha zina, sijui niseme zinatofautiana. Yesu anazungumzia upendo wa agape. Petro, unanipenda kabisa kwa upendo wa agape. Petro anamwambia mimi nakufileo.
Upendo wa kidogo.
Upendo wa kidugu wa Philadelphia ule. Yaani kwamba mimi huu wa kwangu si ndio huo? Mimi wa kwangu ni ule wa kibinadamu ambao unashinda. Akarudia tena. Ni wa agape, asema ni wa kinani.
Wa phileo.
Akaambia kwa hiyo wako ulionao ni wa phileo tu. Na Yesu Petro anasema nitasemaje sasa, si umeshaona mwenyewe? Sasa nikwambie ni wa agape na ndio umeshashindwa huu, maana huu wa phileo unashindwa. Na Yesu akamwambia chunga kondoo zangu. Na inatia moyo kwamba Yesu alimshika akamsimamisha.
Yeah.
Mungu sio mkatili, Mungu ni baba, anajua namna ya kulea hata hawa anaowaita kuwatumia, ili mradi wameendelea kujitoa na waonyesha hatua kwa hatua jinsi watakavyokuwa.
Yeah.
Ili mradi wanabidiishwa na upendo. Sijui kwa nini nimejaribiwa kuzungumza zaidi katika eneo hili, lakini ukiangalia Wakorinto wa pili 5 nyuma kidogo pale, Paulo anazungumza sana juu ya manufaa tutakayopata baada ya utumishi wetu. Yaani haya sasa ni ya muda. Bwana ametuandalia yaliyo bora zaidi, akiwahimiza kwamba pamoja na changamoto mnazozipata msikate tamaa, maana Bwana ametuandalia kitu kilicho bora. Kisha analeta hoja ya upendo wa Mungu unavyotubidiisha. Yesu yeye aliacha yote akaja kwa ajili yetu. Mwenyekiti, asante, nilikuwa nimeongeza hapo. Sasa ni kwa idhini yako nitajibu swali.
Ndiyo, Pastor.
Swali tena lilisemaje mwenyekiti?
Gharama ya wanafunzi wa Kristo kulingana na somo la juma hili.
Pastor ameshangaa kwamba nimesahau swali. Inawezekana ni njia ya kutaka pia na mtazamaji mpendwa alisikie tena
Amen.
Akumbuke.
na kumbuke gharama ya Ukristo ni ya wanafunzi tuseme.
Yes, wanafunzi wa Kristo.
Wanafunzi wa Kristo.
Unajua naona kama inaungana na sehemu iliyopita kwa sababu ni katika Yohana 21 katika mstari wa 18 na 19, baada tu ya yale maneno ya kwanza, Yesu anamwambia kitu Petro.
Yeah.
Na nisome tu alafu nadhani ile nyingine nitaeleza kwa ufupi sana.
Ndiyo, Pastor.
Fungu la 18 anasema, akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, Lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu.
Yeah.
Na kisha kusema hayo akamwambia, nifuate.
Yeah.
Katika eneo hili, mwenyekiti, ninaona mambo kadhaa. Moja, ninaona kwamba Yesu anamuonyesha Petro kwamba atakuwa na mafanikio makubwa katika utume. Na kwa kweli hata mwandishi ametuandikia pale ndani kwamba siku ya Pentekosti angeona maelfu wakija kwa Kristo, angeweza kutenda miujiza kwa jina la Yesu, angeweza kumtukuza Kristo mbele ya maelfu zaidi, angeweza kuwa na furaha ya milele ya kuwa na Kristo katika utume wake.
Yeah.
Kwa maana nyingine, Yesu anamwambia nifuate, utume wako utakuwa na mafanikio. Lakini anamwambia hii ni hatua ya imani kwa sababu inakuja na gharama pia.
Yeah.
Na anamuonyesha kuna sehemu kadhaa ambazo Yesu alizungumza. Aliwahi kusema, ikiwa wamenitendea mimi hivi, basi mjue na ninyi watawatendea vivyo hivyo. Na kwa hiyo katika sehemu hii Petro anakumbushwa kwamba kutakuwa na gharama pia, na anatajiwa juu ya habari ya kifo chake. Nilivutiwa na maelezo ya pale mwisho. Katika umilele hakuna chochote kitakachokuwa tumekifanya kitakachoonekana kuwa kafara.
Mm. Yeah.
Yaani tukifika pale huku, pamoja na kwamba tunasema tumejinyima, hatutasema tena.
Yeah.
Uwekezaji wetu wa muda na juhudi, uwekezaji wetu wa maisha utaonekana umepewa zawadi ya kupindukia. Furaha iliyoje kubadili upendo kuwa matendo, kubadili makusudi kuwa ahadi. Tunapoitikia upendo wa kimungu kwa kutozuilia kitu chochote tunapokuwa tukienda katika huduma ya kuwashuhudia wengine kama mabalozi wa Kristo, tunatimiza kusudi la maisha yetu na kupata furaha ya juu kabisa ya maisha. Kama Yesu alivyoeleza wazi, mkiyajua hayo ni heri ninyi mkiyatenda. Furaha ya juu kabisa katika maisha huja pale tunapotimiza kusudi la kuwepo kwetu kwa kumtukuza Mungu kwa namna tunavyoishi na kutangaza upendo wa kweli wake kwa ulimwengu.
Yeah.
Mimi nadhani haya maneno ni mazito na yanasema karibu kila kitu.
Yeah. Yeah.
Yanatuambia kwanza ya mwisho kwamba kusudi la maisha yetu sio haya tuliyozoea kwamba unataka ufanye kazi, ujenge nyumba, ununue gari, uwe mke, uwe na watoto, alafu baadaye nafanya kazi yenyewe tunafanya miaka sio 40 tu umestaafu.
Yeah. Bas.
Na ukistaafu ndio hivyo, ukikawia wanasema hawa wastaafu siku hizi wanakawia kufa.
Yeah. Yeah.
Yaani bidii yote uliyosoma, na wengine wanasoma mpaka wanafikia miaka karibu na 50 bado wanasoma.
Yeah.
Ukija unafanya kazi miaka 5 au 10 tu tayari. Liko kusudi kubwa zaidi la maisha. Kusudi la maisha ni hiyo kwamba tuweke maisha yetu kwa Yesu, tuwe vyombo. Yaani anasema tukuze Mungu katika maisha yetu, lakini tuwe vyombo vya kupeleka. Na somo la juma hili linasisitiza, inaambatana na kasehemu kadogo kama kakujitoa hivi, inahitaji hatua ya imani.
Yeah. Ndio.
Unajua mimi sasa nimepata wito wa kusema anayesikiliza somo hili ajue, ajaribu kujihoji kama Mungu hazungumzi naye juu ya kuchukua hatua fulani kufanya kazi yake.
Amina.
Kwa sababu hapa duniani tupo, hicho unachohangaika nacho inawezekana sicho Mungu anachotaka ufanye.
Ndio.
Nimeona watu ambao walikuwa ni mainjinia na akafika mahala akatafuta fedha akafungua kitu ambacho anajua kwa njia ya hiki katika maisha yangu yote nitamtumikia Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasikia sauti ya Bwana usiizuie.
Amen.
Ruhusu Bwana azungumze na wewe, na anasema hilo ndilo kusudi letu la maisha. Na baada ya pale furaha yake haiwezi kuelezeka.
Mm. Amen.
Inatustahilisha kuchukua hatua ya imani.
Amina.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, uongozi wa kanisa una jukumu gani katika kutekeleza hatua za imani?
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninapotafakari juu ya kanisa na muundo wake, Na mada nzima ya hii hatua ya imani, ninaiona kazi ya kanisa katika namna ambapo uongozi unalipa kanisa mwelekeo kwamba hii ndiyo hatua ya imani, kanisa litende. Sehemu inavyoeleza vizuri katika ukurasa 155 ibara ya kwanza inasema, inawapasa wasimamizi wa kiroho wa kanisa kubuni njia ambazo fursa ingetolewa kwa kila mshiriki. Tuna mpango maalumu ambao hufanyika katika kipindi hiki cha awamu hii ya kanisa la Adventista wa Sabato ambayo inaitwa Total Member Involvement.
Member
Kwa kifupi ni kama hii hapa inaonekana katika shati langu hapa.
TMI. Oh, okay. Nimeona shati lako.
Na hivyo namna ya kushirikisha kila mtu ni kazi ya mpango ambao unapaswa uwekwe vizuri na uongozi wa kanisa ili ile hatua ya imani itimie. Mwandishi mmoja anasema, unajua imani ni mkono wa mwanadamu wa kiroho unaoshikilia mkono wa Mungu wa kiroho ambao ni neema. Bila imani, licha ya nia ya Kristo kushuka na kuwa namna ya mtumwa, hatuwezi kukumbatia neema. Neema ambayo inatuokoa inaweza kutimia pale ambapo uongozi wa kanisa utashirikisha kila mmoja wetu. Tulisema hapo awali, ni muhimu kuzingatia ya kwamba kuna kauli hapa iliwekwa katika mwongozo wetu. Niende mbele kidogo katika ukurasa wa 158, ukurasa wa 158 anaposema nia ya Kristo ni nia ya huduma na utumishi, na nia ya rehema, huruma, msamaha na neema. Kumbe ili hili litimie, uongozi wa kanisa upange mshiriki mmoja mmoja kutimiza haya ambayo yanaeleleza nia hiyo. Nimalizie kwa kusoma hiki kipande hapa kinachofuata katika ukurasa 155 tena, anaposema inawapasa viongozi wa kazi ya Mungu kama majenerali wenye busara kupanga mipango ya kusonga mbele mahali pote katika mstari. Katika upangaji wao inawapasa kuweka juhudi zao maalum kwa kazi inayoweza kufanywa na walei kwa marafiki na majirani zao. Kazi ya Mungu hapa duniani haiwezi kumalizika mpaka wanaume na wanawake wanaounda idadi ya washiriki wa kanisa letu watakaposhirikiana katika kazi na kuunganisha juhudi zao na za wachungaji na maofisa wa kanisa. Takomea hapo.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, tunapohitimisha somo letu la leo na robo ya tatu kwa ujumla, kwa dakika moja utupatie muhtasari mfupi.
Asante mwenyekiti, umenipa changamoto nzuri ya kuomba kumbukumbu zangu zije haraka, lakini namshukuru Mungu kwamba zinakuja. Katika juma, katika robo hii nadhani ni kama tumerudisha mambo mahala panapostahili. Tumeweka vitu katika mtazamo sahihi. Mungu anatutaka tuwe vyombo vya kupeleka utume kwa watu wake. Mungu ana kazi ya kuokoa roho zilizo ulimwenguni, na ameona vyema kwamba sisi tukiwa vyombo akatutumia, basi muda huo na sisi anatukarabati, kutukamilisha kwa umilele na kutukuza, lakini kwa njia hiyo hiyo anapeleka ujumbe ule kwa watu. Na tumepata ushahidi wa kila namna wa kuonyesha kwamba Mungu anaambatana na kufanya kazi ya ajabu na wale wanaotoka kwenda kufanya kazi hii. Naona kama katika somo la kuhitimishia mwandishi amerudia rudia sana kutuambia hilo ndilo kusudi la maisha yetu. Yaani hivi vitu vingine tunavyofanya ni vya kutusaidia kutimiza hili kusudi. Kwa hiyo nitaka kuhitimisha kwa kusema kujiambia mimi na sisi na mtazamaji mpendwa, kumwambia kwa neema ya Bwana, mwambie Mungu akuonyeshe namna iliyo bora ya kugeuza maisha yako yawe Maisha ambayo kazi yake ni kukusaidia kukua katika Bwana na kutangaza ukweli wa Bwana. Hilo ndilo Bwana analotarajia kwetu. Baada ya hapo, hata kama kutakuwa na sacrifices hapa na pale, maana shetani naye anakasirika, tumehakikishiwa kwamba matokeo yake yatakuwa ni ya kushangaza. Tutagundua kwamba hatukusacrifice chochote. Na tunamshukuru Mungu kwa fadhila hiyo kubwa aliyotupatia.
Amina.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika, nawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la 13 robo ya tatu mwaka 2020, tukiwa na somo linalosema hatua ya imani. Kumbuka katika robo hii ya 2020 robo ya tatu tumekuwa na masomo 13 katika kitabu kinachosema kutafuta marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Naamini umebarikiwa sana na masomo haya ambayo ulipatiwa uchambuzi wa kina na wachungaji kupitia katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Basi endelea kuungana nasi kila siku ya Jumatano, Ijumaa na Sabato asubuhi ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi. Na wakati huu ambapo tunaendelea na mikutano ya idaru, kutakuwa na mabadiliko kidogo ya ratiba, lakini Jumatano tutazidi kuwa pamoja katika kipindi hiki muda ule ule wa saa 3 kamili usiku. Ijumaa tutaungana tena saa 3:30 usiku na siku ya Jumamosi asubuhi saa 12:30. Usikose kipindi hiki, na kuanzia juma lijalo tutakuletea robo ya 4 ya mwaka 2020 katika kitabu kinachosema Elimu. Naamini utabarikiwa sana. Basi tunapohitimisha somo la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa falme, Mungu ambaye ni upendo, wewe ambaye ulitoa vyote ili sisi tupate vyote, wewe ambaye ni mwenye kutoa yote yaliyo mema, jina lako litukuzwe. Somo letu ambalo tunafikia hitimisho lake leo katika robo hii, umetufunza namna ya kutafuta wengine kwa ajili yako. Tumetambua ya kwamba bila imani thabiti ambayo inapelekana na hatua za kimbingu tunashindwa na hatuwezi. Lakini tunapokutazama Bwana Yesu ambaye nia yako imedhihirishwa kwetu, tunapata nguvu. Tunakusihi utusaidie kuona nguvu hiyo. Mbariki mpendwa mpenzi mtazamaji na kila mmoja wetu, ili tupate kuokolewa na kuokoa wengine. Katika jina la Bwana wetu Yesu, amen.
Amen.
Amina. Wachungaji nawashukuru sana.
Asante sana sana mwenyekiti. Asante sana.
Karibuni tena katika kipindi kijacho.
Asante.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera na Eto Kimweri akituchanganyia picha Yose Bryson na fundi mitambo yetu Daudi Makongoro. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli. Hadi wakati mwingine, ninakutakia baraka za Bwana.